Nimefika Chuo Kikuu Katoliki Ruaha RUCU ambapo limeripotiwa tukio la kuokotwa kichanga, na tumezungumza na kufanya mawasiliano na afisa mahusiano wa chuo hiki. Kwa kujua mengi zaidi, endelea kuwa karibu nasi.
Asante ndugu mwandishi wa habari. Kwa majina naitwa Martin Noel, ni afisa habari na mahusiano wa Chuo Kikuu Katoliki Ruaha. Siku ya leo tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 2024 majira ya saa 5 kuelekea saa 6 nilipigiwa simu na afisa anayesimamia kampuni ya usafi hapa chuoni anayefahamika kwa jina la Charles, akiniambia kuna mwili wa kichanga umeonekana kwenye dampo la chuo, hivyo nifike ili tushauriane nini cha kufanya. Kama ilivyo ada, ilibidi kwanza kuwasiliana na uongozi wa juu wa chuo kuwapa taarifa ya kichanga hicho ambacho kimeonekana kwenye dampo, lakini pili kuomba mwongozo ili kuweza kushirikisha ofisi za usalama ambazo ndio zinahusika linapokuja swala la kukutwa kwa mwili wa kichanga ambacho hakijafahamika kichanga hicho kimetokea wapi, hivyo kuna uhitaji wa kufanya upelelezi. Lakini pili, kichanga kile tunatakiwa tufanye nini nacho kama taasisi. Kwa maelekezo hayo kutoka kwa uongozi wa juu wa chuo tulitekeleza kwa kuishirikisha ofisi ya polisi mkoa wa Iringa kwa kumpigia simu mkuu wa kituo cha polisi cha Kati mkoa wa Iringa, ambapo alifika haraka sana na kamati yake ya uchunguzi ili kuweza kubaini kwanza kuona mwili wenyewe, lakini pili kuweza kushauriana nini cha kufanya kwa upande wetu.
Labda mpaka sasa kama chuo mmefanikiwa kumtambua mama ambaye amehusika na hili tukio, kwa maana mama wa kichanga?
Bado hatujaweza kubaini, hasa ukizingatia hapa ni chuo kikuu, hapa tuko na watu wazima. Kwa hiyo mtu kuwa na ujauzito ni jambo ambalo ana haki nalo, kwa sababu wote wako juu ya umri unaoruhusu yeye kuwa mjamzito. Lakini zaidi ya yote ana haki na mwili wake, privacy yake kulindwa. Hii ni kutokana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinamlinda. Hivyo sisi tunaheshimu sheria na kanuni za nchi hii. Kwa kuzingatia hayo, hatuwezi kumjua haraka kiasi hicho, lakini kwa kuwa hili tayari limeshaonekana kama ni tatizo, hasa kwa kuzingatia mwili huo wa kichanga ulikuwa umetupwa moja, lakini pili, changa hicho kimekufa, sio kizima. Hivyo hii tayari ni kesi ya kipolisi. Kuna ulazima kwanza wa kumtafuta binti huyo ili aweze kusaidiwa, hasa ukizingatia mtoto anaonekana ni mkubwa kiumbile, ana zaidi ya kilo 1, na hivyo kwa makadirio hayo tunataka kushawishika kwamba binti aliyejifungua mtoto huyo atakuwa kwenye hali mbaya ya kiafya, kwa kuwa mtoto ule ni mkubwa na tuna uhakika hakujifungua katika mazingira salama, yani hospitali. Hivyo ana uhitaji wa haraka sana kupata matibabu. Sasa akijificha anaweza akapata complication kubwa sana huko aliko.
Mwili wa kichanga ungali ndani ya Chuo Kikuu Katoliki Ruaha mpaka sasa?
Hapana, mwili wa kichanga kwa taratibu za jeshi la polisi umeshachukuliwa na jeshi la polisi kwa taratibu ambazo wataendelea nazo huko wanakoelekea.
Rai yako kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu Katoliki Ruaha, lakini pia wanafunzi kutokea vyuo vingine, kwa hili lililotokea, unawaasa nini inapotokea mtu yupo kwenye situation kama hiyo, kitu gani anatakiwa kizingatia zaidi?
Mimi ningewaasa kwanza kama mzazi, na tukiachia mbali ya nafasi yangu kama afisa habari, watoto ni baraka, watoto ni neema kutoka kwa Mungu, hivyo wasitupe watoto. Linapokuja swala la malezi ya watoto, mi naamini kabisa mpaka walipofikia uamuzi, hawa ni watu wazima, maana yake ni kwamba wamefikia uamuzi wa kupata ujauzito, hivyo walikuwa tayari kuzaa na kumlea mtoto huyo. Hivyo nawashauri vijana waanze kujifunza kuchukua majukumu yao. Endapo inatokea umepata ujauzito, nadhani maana yake ni kwamba ulishanuia kuwa tayari kumzaa kiumbe huyo na kumlea.
Na baada ya hili kuweza kutokea, wewe ni miongoni mwa watu ambao wameshuhudia mwili wa kichanga. Tunajua vipimo havijafanyika bado, lakini kwa kutazama, lakini pia utu uzima wako, ilikuwa ni miezi 9 kamili au labda ilitokea mimba kuharibika kwa maana ya miscarriage?
Kwa kuangalia ule mwili sio miscarriage, ile ni mtu kabisa amejifungua, kwa sababu yule mtoto ni mkubwa kiumbile, ni lazima ana zaidi ya kilo 1 kwenda juu. Lakini pili ni mtoto ambaye amekamilika katika maumbile na mpaka ameanza kuota nywele, maana yake ni kwamba alishafikisha walau alikuwa anasogea kama sio kufikisha kwenye muda wa kukamilisha miezi 9. Hivyo yule ni mtoto kamili kabisa aliyetoka pale na kuachwa katika jalala. Hivyo makisio yangu ni zaidi ya miezi 7, 8 mpaka 9.
Sawa, asante sana. Labda kama una jambo jingine ambalo ungetamani kufahamisha umma wa Tanzania kwa habari ya kilichotokea kabla hatujakuacha ili uweze kuendelea na majukumu, tafadhali.
Kwa kuwa niko katika mazingira ya vyuo, mimi ninawaalika bado wanafunzi wa vyuo vikuu wajifunze kwamba kila wanachokifanya kina matokeo yake. Wamekuja kusoma, wasome. Kama wanataka kuwa na watoto pia wajue jinsi ya kuchukua majukumu yao na kulea watoto hao, na sio kujifungua katika njia ambazo sio sahihi na kuwatelekeza kwenye madampo. Hawa watoto kama nilivyosema awali ni baraka. Askari alisisitiza sana kwamba hii tabia ya utoaji mimba baadaye inakuja kuwa na changamoto ya kiafya kwa upande wa hao watoaji mimba. Nadhani kupitia kauli ile alikuwa akiwaambia mabinti ambao walikusanyika pale kushuhudia tukio lile, nadhani kuna kitu wamejifunza, na kwa huko mbeleni tutajitahidi kwa upande wetu kufanya walau semina kwa vijana katika kuwafundisha taratibu za kiafya ili wajue kwamba mtoto anatakiwa awe handled vipi, lakini mwishoni watarajie matokeo yake wanapojifungua ni yapi mapema kabla hawajafanya maamuzi ya kuwa kubeba ujauzito. Ni hayo tu ndugu mwandishi.
Asante sana. Sisi tukushukuru sana kwa ushirikiano wako, lakini pia kwa muda wako, na kwa wakati huu tunaomba tafadhali tukuache ili uweze kuendelea na majukumu mengine.
Nashukuru sana mwandishi.
Asante.